Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF siku ya leo limeweza kutangaza ratiba kuelekea katika michuano mikubwa ya ngao ya jamii. Sote tunafahamu kwa upande mwingine michuano ya ngao ya jamii ndiyo ambayo inatumika kufungua ligi kuu msimu mpya. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika msimu mpya 2024-2025 tayari TFF wameshatoa ratiba ya mechi hizi za hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ngao ya jamii. Kumbukwe msimu uliopita ambaye aliweza kubeba kombe la ngao ya jamii ni Simba Sports Club, na mara nyingine tena Simba wanakwenda kushiriki kama bingwa mtetezi wa ngao ya jamii. Sasa fahamu kwa upande mwingine, kwa mujibu wa TFF mechi hizi zitaanza kuchezwa katika hatua ya nusu fainali, kisha kutatafutwa mshindi wa tatu na hatua ya fainali. Kwa upande wa vilabu ambavyo vimeweza kufanikiwa kwenda kucheza michuano hii ya ngao ya jamii ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao walimaliza mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika, Azam ambaye alikamata nafasi ya pili, Simba Sports Club na COSTAL Union ya Tanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hivyo ndivyo vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki ngao ya jamii kwa mwaka 2024. Sasa kwa upande mwingine, watu wengi wanatamani kufahamu ratiba imekaaje. Sasa fahamu, mshindi wa kwanza katika ligi kuu ya NBC atakwenda kukutana na mtu ambaye alimaliza nafasi ya tatu msimu uliopita, na aliyemaliza nafasi ya pili atakwenda kukutana na aliyemaliza katika nafasi ya nne ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka jinsi ambavyo ratiba imeweza kupangwa, nusu fainali ya kwanza inatarajiwa kuchezwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024 katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar, na mechi hii inatarajia kuanza saa 10 jioni, ambapo Azam Football Club waliomaliza katika nafasi ya pili watakwenda kucheza na COSTAL Union kutokea Tanga ambao walimaliza katika nafasi ya 4 ligi kuu msimu uliomalizika. Na nusu fainali ya pili inatarajia kuchezwa siku hiyo hiyo, siku ya kulima, yani tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam, na mechi inatarajiwa kuchezwa saa 1 usiku, ambapo Young Africans ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC walimaliza katika nafasi ya kwanza wanakwenda kucheza na Simba Sports Club ilimaliza katika nafasi ya tatu msimu uliomalizika. Kwa hiyo tunaona Simba na Yanga Sports Club wanakwenda kucheza mechi yao saa 1 usiku pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mshindi wa tatu, fahamu mechi inatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi wa 8 2024, ambapo mechi itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 9 alasiri. Lakini mechi ya fainali ya kombe ya ngao ya jamii inatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi wa 8 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Kwa hiyo tunaona fainali ya ngao ya jamii moja kwa moja itakwenda kucheza tarehe 11, na ikumbukwe ligi kuu Tanzania bara mara baada ya ngao ya jamii kumalizika, ligi kuu Tanzania bara inatarajia kuanza tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo tunaona ligi kuu inakwenda kufunguliwa vizuri kwa sababu tunakwenda kuishuhudia Kariakoo Derby mapema tu, Simba na Yanga wakienda kujua nani ambaye amefanya usajili vizuri na nani ambaye hajafanya usajili vizuri. Lakini hizi ni mechi za mwanzo, unakuta vilabu bado havijajipata. Kwa hiyo kwa upande mwingine lolote lile linaweza kutokea kati ya Azam, Coastal, Young na Simba Sports Club. Tuambie eneo la comment kwa upande wako kutokana na nusu fainali jinsi ambavyo ratiba imeweza kupangwa, Azam dhidi ya Coastal, Simba dhidi ya Yanga. Kwa upande wako wewe ni vilabu gani ambavyo unaviona vitakwenda kutinga hatua ya fainali? Hebu dondosha maoni, utabiri wako hapo, fainali ya ngao ya jamii msimu wa mwaka 2024 itakuwaje? Na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.